Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wa chama cha Umma yani Chaumma anaitwa Hashim Rungwe ametakiwa kuripoti ama kufika kituo cha polisi Oysterbay ni leo Jumatatu Juni 3, 2019. Wito huo wa kuitwa polisi kwa Rungwe unakuja ikiwa ni muda mfupi tu mara baada ya Rungwe akiwa ni miongoni mwa wawakilishi wa vyama 8 vya upinzani kumaliza mkutano na waandishi wa habari katika ofisi za Chaumma Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Itakumbuka kwamba wawakilishi wengine wa vyama hivyo ni pamoja na vyama vya ACT Wazalendo, CCK, Chadema, DP, alafu NCCR Mageuzi, NLD na UPDP. Katika mkutano huo viongozi wa vyama hivyo walitoa tamko la kutoshiriki kwenye uchaguzi wa marudio utakaofanyika katika kata 32 kunako Juni 15, 2019 kwa madai kwamba unasimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya na manispaa kinyume na uamuzi wa mahakama kuu. Lakini tayari Hashim Rungwe amekiri kuitwa polisi na anasema kwamba ataitikia wito huo. Ni kweli nimepewa wito, natakiwa kuripoti kituo cha polisi Oysterbay saa 4 asubuhi kwa maana ya leo. Kadhalika, kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Musa Taibu hakutaka kuweka wazi juu ya wito huo, huku akimtaka mwandishi aliyemuuliza swali hilo aende kituoni kwenda kushuhudia Hashim Rungwe akiripoti mapema hii leo. Taarifa iliyotolewa na mjumbe wa sekretarieti ya ushirikiano wa vyama hivyo anaitwa Eugeni Kabendera inasema kwamba askari wa polisi wakiwa na magari matatu walifika ofisi za Chaumma iliyopo Kijitonyama Dar es Salaam na kumpa taarifa Hashim Rungwe. Na kusomea taarifa yao kama ambavyo wameituma kwa vyombo vya habari, wanasema mwenyekiti wa Chaumma Mheshimiwa Hashim Rungwe aitwa polisi. Askari wa jeshi la polisi wakiwa kwenye magari matatu walifika ofisi za Chaumma baada ya press conference ya viongozi wakuu wa vyama 8 vya upinzani na kumpa taarifa mwenyekiti wa Chaumma wakili Hashim Rungwe kuripoti kituo cha polisi Oysterbay tarehe 3 Juni 2019. Polisi hao wanadai kuwa Mheshimiwa Rungwe anahitajika na RPC wa Kinondoni kutokana na press conference ya vyama vya ACT Wazalendo, CCK, Chadema, NDP, NCCR Mageuzi, NLD na UPDP, ambapo viongozi waandamizi wa vyama hivyo waliweka msimamo wa pamoja wa kutoshiriki kwenye uchaguzi wa marudio kwenye kata 32 unaotarajiwa kufanyika kunako tarehe 15 Juni kwa sababu unasimamiwa na wakurugenzi kinyume na uamuzi wa mahakama. Taarifa ya kina itatolewa baada ya Mheshimiwa Hashim Rungwe kuripoti polisi hapo mapema hii leo, taarifa hiyo imeeleza. Na kama ambavyo nimesema awali, taarifa imetolewa na Eugeni Kabendera kwa niaba ya sekretariat ya ushirikiano wa vyama 8 vya upinzani. Ilikuwa ni mapema jana hiyo jioni. Awali vyama hivyo 8 vya upinzani vilifanya mkutano na waandishi wa habari, na pamoja na mambo mengine, haya hapa ndio ambayo walifanikiwa kuyazungumza. Unaweza ukawatizama pia. Halafu mwisho usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
2019 na ACT Wazalendo, CCK, Chadema, Chaumma, DP, NCCR, NLD na UPDP, kwamba hapa ilivyo wenzetu wengine kumbe wako kanisani
Na mambo mengine.
na mambo mengine. Kwa hiyo tukaona nyinyi mmewahi, tusije tukawachosha. Kwa hiyo ndio tumeamua tuipige, wakija tutaelezana, tutaongea mambo masuala mengine.
Uchaguzi umekaribia sana huu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kama tunaamua wale wakazi hukumu itakuwa ni mapema iwezekanavyo. Siku kamili hatuhitaji, lakini itakuwa ni mapema iwezekanavyo. Ndio.
Asante. Mimi nataka kuuliza iwapo itatokea wakurugenzi wa
Nafikiri iko wazi. Wewe unajua kwamba kama unapinga amri halali, hatua zitachukuliwa ni mahakamani tu. Ni mahakama ndio itakayoamua tatizo hilo. Sisi sasa hivi hatuwezi kuwa na jibu kamili. Tulizonazo za ndani kwa ndani zinatueleza hivyo. Nafikiri hata wewe kama umewasilisha kule ungekwisha kupata habari hiyo. Lakini habari tulizonazo ni kwamba hawajapeleka hiyo rufaa,
Kwa ambazo haziko official.
sio official.
Ukazuia uchaguzi kwa rufaa, kwamba mahakama moja imeamua Sasa serikali kwa kitendo chake cha kusema ina nia ya kukata rufaa, hii hukumu iwe standby. Unaweza kuisimamisha, lakini sio katika kosa la haki, la kuzuia haki. Yaani wewe huku watu huku wanateseka huku, wewe kule sheria umepiga ganzi, kule mbele haiendi na huku haiendi, watu wanateseka. Sheria, katika sheria hilo halipo. Labda katika masuala ya madeni au kifungo. Lakini hili swala ni la haki, watu wanaathirika kwa ajili ya wakurugenzi wa tume ya uchaguzi ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Halafu huku sheria umepiga ganzi, kule rufaa hujapeleka, una deal hapa. Hiyo weza haiwezekani.
Lakini mimi napata wasiwasi kwamba sawa, tumetoa tamko ni jema, lakini je, wenyewe wakisema mna uhakika gani? Kwa sababu unasema taarifa sio official kama hawajapeleka ile rufaa. Kwa nini msifuatilie mkapata uhakika zaidi ili wasije hapo baadaye wakasema mbona sisi tumeshazuia?
Mpaka leo Jumapili hakuna rufaa ya serikali.
Masiri mahakamani.
Ndio maana nikauliza ni official, mmefuatilia mmepata official, mkasema sio official, ni ya taarifa za ndani ambazo hamna uhakika. Sasa nyinyi sisi mnatuhakikishia vipi ili tuamini kwamba haipo, ili tuweze kuripoti sahihi kwa usahihi?
Wale mwenye kesi bwana wangu na wakili ambao kila siku wanafuatilia kama umeshakata rufaa hawajapewa taarifa.
Waje pale.
Na serikali wala mahakama kama wenzenu wameshakata rufaa, hoja zao ni hizi hapa bado.
Tayari.
Hivi eti muda wa rufaa ilikuwa ni mwisho tarehe ngapi? Ilikuwa lini?
Sisi hatujui.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.